Hebu tuangalie zaidi baada ya miaka 10 ya kuwa mlezi wa seminari, kuwapokea katika malezi, na baada ya hapo pengine kanisa lilikutuma pia kutumikia wapi kutoka hapo sasa?
Ndio. Ndio. Baada ya kipindi hiko kirefu ambacho kweli kwa mtu unapokaa mpaka anakuwa ni mazoea, na unapokuwa umezoea kazi huwa ni hatari sana, kwamba unazoea kazi ni mpaka vile uandae kalenda, kalenda ile hata kama umeiandaa uitazame tena kalenda, ni kama vile ipo tu kwenye kichwa, kwamba kipindi hiki huwa tunafanya kitu cha namna hii, na ukiangalia unaona ni kweli vile vile, hiyo inakuwa ni hatari.
Ipo tayari kwenye kichwa.
Kitu ambacho walezi wangu, yani wasimamizi wangu wa kazi, nao pia walikuwa wameiona hiyo hali hiyo, hiyo hali kwamba huyu amekaa muda mrefu, kwa hiyo tumhamishe. Siku ambapo wanatupa habari ya kuhama, na waliandaa pia semina ya kupokea kituo kipya, kwamba hatujaona mapungufu huko mlipokuwa, ila tumeona kwamba muda umefika wa ninyi kubadilisha vituo.
Tu
Kwa hiyo tunabadilisha vituo, mwende ukafanya kazi katika vituo vingine.
vingine
Sio kwamba kule mlipokuwa mmeharibu ndio maana tunawaondoa, ila kwamba kule mmefanya kazi, sasa mnaenda vituo vingine mkaona na kwenye namna ilivyo.
mharibu. Vingine.
Kumbe mimi nilihamishwa kutoka kituo cha malezi na ofisi ya mkurugenzi wa miito, nikapelekwa Kiluvya, kuwa paroko msaidizi Kiluvya. Na tuliambiwa kwamba hii habari ya wenyewe kuhamishwa kwenu tunaomba msiseme kabla. Msiseme kabla, hiyo tu siri yenu.
Ndio.
Basi nibaki katika hiyo hali ile ya siri. Siku sana nimefika pale Kiluvya, siku fulani tunaongea Father Max, unajua tena Father Max anapenda kutania watu.
Ndio.
Tukasika tunataniana nini. So mani bwana hivi. Mimi mbona nilikuwa sijui kama anakuja hapa. Wewe ulijua? Mimi sikujua. Kwa mara kwanza nikamwambia sikujua. Nikamwambia hamna bwana. Nikamwambia bwana mimi taarifa nilishaambiwa mapema sana. Yeye akaniambia kwamba nisiseme.
Na yeye aliambiwa pia asiseme.
Nisiseme. Lakini najua na wewe ulikuwa unajua kwa sababu ilibidi barua uletee. Sasa hii barua imetoa yani muda fulani tu hapa. Yaani naitoa barua ndio na wewe unakuja. Nikamwambia wewe ulipata lini barua? Kama nilipata barua kama wiki mbili hivi zilipita. Sasa siku zote hizo. Basi utani kama huo. Kweli nilikaa pale Kiluvya, nilifurahi kwa sababu paroko alinipokea vizuri. Nilipokea vizuri na kikao cha kwanza basi na yeye kwa sababu amekuja tufanye kazi pamoja hapa parokiani. Najua kwamba umetoka malezi kule umekaa tu na wanafunzi, na utaona tofauti kwa sababu kule umetoka umekuja sasa utaona tofauti. Na kweli na mimi niliona tofauti kati ya parokiani na kule kituo cha malezi.
Na kituo cha malezi.
Kituo cha malezi unawaendea watu kwenda kuwatafuta kule sekondarini, wengine wanatembelea, na unaenda seminarini. Kwa hiyo kama seminarini inabidi uende seminarini ukaongee nao wakiwa kule kule seminarini juu ya upadre, japo kila siku watakuwa wanaambiwa habari hiyo hiyo. Lakini sasa kama mkurugenzi wa miito unaenda tena kule seminarini kuongea na waseminari kuhusu nini? Upadi wa jimbo. Unaona? Ukiwa nani huku parokiani wanakuja watoto kuja kuomba kwenda seminarini,
Seminarini.
lakini ni wachache wanaokuja katika hilo. Na wengine wanaletwa na wazazi wao, hata hawajui nini seminari, wanaletwa huko na wazazi wao huko parokiani. Na unapoanza kudili nao huko parokiani, kuna changamoto kwamba iko, yani kwamba ni possibility kuja huko kwenda seminarini, lakini possibility kubwa sana kwenda shule hizi zingine. Kwa tena kwamba mwanangu anataka awe kitu fulani, si shule inafaulisha vizuri, si nini na nini, unaona. Kwa hiyo unaona tofauti sasa.
Ukiwa seminarini kule tayari wale ni waseminari. Wamekuja sasa, wameletewa pale tayari kwa kiasi fulani wanaonyesha kutaka. Unawaandaa kwa sababu tayari wanataka. Na inakuwa rahisi pia kule seminarini kuwaambia wale cha kufanya, kwa sababu wasipofanya kuna adhabu ya moja kwa moja inakuja, na ikishindikana kuachishwa. Lakini huku parokiani unaweza kukutana na watu ambao huwezi kumfukuza.
Huwezi kuwaadhibu, huwezi kuwaadhibu.
Huwezi kumwadhibu, kumfukuza huwezi. Huwezi kumfukuza. Sema kwanza leo soma na parokia. Haiwezekani. Utafukuza wangapi kwa kesi kama zile? Kumbe sasa huku sasa lazima ujue vizuri walivyo. Kwa bahati nzuri basi pamoja na saikolojia ambayo tulisoma kule na vitu vingine vingine vya falsafa, vile vile nilisoma sociology yenyewe
Kama sociology.
kama course ambayo ina vikozi vingine vingi mle.
Ndio.
Kwa hiyo nilisoma sociology Chuo Kikuu Huria. Kwa hiyo hizo nazo zinanisaidia katika kuishi na watu.
Watu.
Kuona kwamba hawa namna kuishi nao, tuanze kule ambako wao wapo ili tuwapeleke kule ambako tunataka tuende nao. Na mwendo wake ni wa polepole. Wa polepole. Tofauti na mwendo wa kule seminarini.
Ndio.
Kwa sababu kule kuna hizo process, baada hiki naenda hiki, baada hiki naenda hiki. Unaona? Pia na huko ndio vipi, lakini sasa huko ni vinaenda taratibu. Ukivipeleka kwa haraka huko unaweza kushangaa badala ya kujenga unasambaratisha. Unasambaratisha. Kwa sababu kaenda kule vile viongozi pengine hawajijui sasa, huwezi kujua sasa, hawezi kushirikiana na wewe, unaambia hiki pengine hawafuati.
Hawataki ushirikiano na wewe.
Na mara nyingi unaweza kuona kwamba hawafuati. Bali nilisema hiki hapa, kwa nini haijakifanyika? Sasa katika hali kama ile huwezi kuwa mkali kama ungekuwa mkali kwa waseminari. Hawa hapa wana nyumbani kwao, mtu ana mke wake, ana mume wake. Kwa hiyo anapokuja kufanya mambo ya huku ya uongozi huku, ana pia ya nyumbani kwake, kayaachaje? Pia kishavurugwa kule. Naona mtazamia kweli huku. Lakini sasa kule kishavurugwa kule, sasa hawezi kustand sasa kwa sababu kishavurugwa. Ni mpaka sasa unaenda taratibu sasa. Bwana vipi, imekuwaje, umepata na shida gani? Unaanzia kule sasa. Ah, bwana nimepata shida hii na hii na hii. Ndio maana nimekusubiri sana hujakuja. Lakini ulipaswa kufanya nini? Kuniambia. Sema, Father samahani sana bwana, kweli nilipaswa. Unaona? Baada ya kujua kwamba yeye yuko wapi, ili mlete kule ambako anatakiwa awe. Hizi ndo mambo ya huku nilivyoyaona.
Ya huku parokia kidogo inatofautiana na kule seminarini, ndio.
Huko parokia. Ni tofauti na kule ambako ungesema na sheria si hizi hapa. Mvue sheria namba hii hapa.
Ni dismissal case.
Hii dismissal case unasemaje?
Moja moja nyumbani.
Sasa huko tofauti. Pamoja kwamba ziko sheria, ziko nini na nini na nini na nini na nini, lakini kuna mambo ya ndani ya mtu ambayo hawezi kukwambia. Ila sana kabisa wewe uanze kisaikolojia kuhisi kama yeye anavyohisi, ndio utaweza kwenda nao vizuri. Ndivyo hivyo hata katika wingi wao huu ulivyo. Ni ngumu pia kusoma saikolojia ya kila mtu ukaiweka hivyo. Lakini vile vile kuna changamoto kuisoma saikolojia ya kundi. Changamoto hiyo. Lakini kwa sababu sasa ndio tunaishi nao, naweza kufanya hata kama ni tafiti za kila siku zinafanyika. Kwa nini hii inakuwa vipi hivi? Na ukilinganisha pia tulifanya vipi wakati ule, na tulikwama vipi wakati ule. Basi vitu kama hivyo ambavyo ndio naviona sasa huko maisha ya parokiani. Maisha ya parokiani. Na ni lazima pia kwa sababu sheria zake zilivyokaa parokiani zina nafasi pia ya ile losing point ipo kubwa. Kwa hiyo na usipoziona hizo, kwa kweli unakuta umeishi kama mtu wa kawaida. Kama mtu wa kawaida.
Sababu lazima ujitume kwanza, kama ni sala binafsi lazima ujitume sana. Kwa sasa sala binafsi. Sasa hivi ni mchana, sala binafsi.
Sala binafsi.
Sasa hivi ni jioni, sala binafsi. Yaani lazima utumie nguvu, inaweza kusema hata ya ziada kusali sala binafsi. Na pia katika sala binafsi huwezi pia kusali katika muda ule ule ambao ungeutumia pengine seminarini kusali. Unaona? Unaweza kutumia hata muda mfupi kusali sala ile sala binafsi. Vinginevyo unaweza usisali kabisa hizo sala binafsi. Kumbe sasa changamoto iko namna hiyo. Kwa hiyo lazima kujituma sana. Kujituma sana ili uweze kwenda vizuri. Bila hivyo basi unaweza kukuta mambo hayaendi kwa wakati, hayaendi vizuri. Unaweza kujituma sana.
Kiluvya ulikaa muda gani pale?
Kwa hiyo niliwekwa pale mwaka mmoja. Naweza kusema pia ulikuwa ni mwaka wa mpito. Nafikiri walikuwa wamepanga namna hiyo kwamba at least mwaka mmoja kwanza wa mpito katika kujiswitch kutoka maisha haya, kwa sababu maisha ya mseminari na walezi wake ni hayo hayo.
Ni tofauti.
Ni hayo hayo.
Ndio.
Tofauti kwamba huyu ni mlezi, msimamizi na huyu ni msimamiwa, lakini maisha ni yale yale.
Seminari.
Sasa huwezi kumwambia mwanafunzi akasali afu wewe unafahamu wengine, itakuwa nani?
Uende kusali.
Huwezi kumwambia mwanafunzi kama sasa kipindi cha michezo na unafanya kitu na nguvu unazo na uwezo unao. Mwanafunzi kipindi cha michezo naona umevaa bukta unaenda nawe kucheza.
Unaenda kucheza.
Tofauti na huko sasa huko tuliko. Kwa hiyo kipindi cha mwaka mmoja kwangu kilikuwa cha muhimu sana, na nikijua iko baada ya kuwa nimepangiwa sasa kuja huku parokiani.
Na baada ya kutoka Kiluvya utume wako pia ulielekea parokia gani tena au walikurudisha tena seminarini?
Hapana.
Ndio.
Baada kutoka Kiluvya moja kwa moja nililetwa hapa.
Kibwegere.
Kibwegere. Ikiwa ndio parokia ndio inaanza parokia.
Ikiwa tayari parokia.
Ni maana nakuja kuwa paroko wa kwanza. Kuanza parokia. Kutengeneza utamaduni wa parokia. Kwa hiyo nilipangwa mimi na padri mpya, Padri Gaspar, wakati ndo ametoka kupadrishwa tu, tulipangiwa hapa. Gaspar Basiriti. Ambaye sasa hivi ipo chuo kwa Ifakara.
Aha.
Kwa hiyo tulipangiwa kufanya kazi hapa.
Na unaonaje sasa baada ya kuwa paroko? Kwa sababu ulikuwa paroko msaidizi, ukaona mambo ya parokia yanavyokwenda, sasa ukapewa jukumu la kuwa paroko, lakini ukawa paroko ndani ya parokia ambayo bado ni changa sana.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulitakiwa kutengeneza misingi, kufikiria, ni kama vile baba ambaye anaendesha familia sasa, yani ndo ameshatoka nyumbani kwao, amekwisha oa, sasa ndio anaanza familia kuitegemeza yeye mwenyewe na kujenga nyumba yake. Kwako wewe ulionaje hii hali ya kwamba sasa umekuwa paroko lakini katika parokia ambayo bado ni changa?
Kwa mimi kuja kwenye parokia ambayo bado ni changa, niliona kwa ni mzigo kwanza mkubwa, mzito, kama vile haubebeki. Na kwa namna hiyo nilihitaji ushauri. Ushauri. Na mshauri wangu wa kwanza ambaye niliona wa karibu ni yule paroko ambaye nilikuwa nakaa naye kule Kiluvya. Kwamba huyu ndio mshauri wangu wa kwanza. Kwa sasa naenda kule nianze na nini? Wa pili ni yule ambaye amekuwa alishikilia ikiwa ni kigango, Father Beno. Kwa sasa naenda kuanza pale. Naanzaje anzaje? Ili nisikie na yeye ananishauri vipi. Kunipa watu wa huko wako vipi, wala elimu nielewe. Na kwa sababu hiyo nilipofika sikupenda kubadilisha uongozi wa kamati tendaji. Hiyo niliyoikuta nikamwambia nyinyi sina haja kuchagua nyingine. Nyinyi kwa sababu mnaelewa mazingira yenu haya. Mpaka inakuwa parokia mpo hapa na mahangaiko yote ya kuifanya ikuwa parokia au kuiwezesha kuwa parokia, nyinyi ndio mlishiriki.
Mm.
Kwa hiyo huo mzigo muendelee kubeba kama ni mzigo.
Mm.
Kama ni furushi la neema, muendelee kulibeba, muendelee kubarikiwa.
Ndio kubarikiwa tu. Mm.
Yeah. Basi nao wakawa wako tayari, walinipa mshirikiano wa kutosha.
Mm.
Kwa hiyo walifanya kama vipindi viwili naweza kusema. Kipindi cha kwanza, cha pili pia wamefanya. Wamefanya kazi nzuri kubwa, na naweza kusema ndio muhimili wa tradition yetu hapa. Wale kamati tendaji ya kwanza ambayo ilitupokea hapa imefanya kazi kubwa nzuri.
Mm.
Kazi kubwa nzuri.
Sasa hivi upo hapa Kibwegere, na kama ambavyo tunaona mazingira ya Kibwegere, kanisa kama ambavyo tunaliona.
Ndio.
Huu ni mwaka wako wangapi tangu kufika hapa Kibwegere?
Sasa ni mwaka wa 8 sasa.
Ni mwaka wa 8 tangu kuwepo hapa. Na ujenzi wa kanisa hili ndilo ambalo lilikuta au ulianzisha pia mkakati wa kujenga tena walau kutanua kuweza kuwa na waamini wa kukaa kwa kutosha?
Yaani mwendo wa hapa ni kama vile mwendo wa yaani mwendo mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Tulipofika hapa kanisa kama unavyoliona hivi, haya hapa tulipokaa hapa palikuwa nje.
Mm.
Hapa tulipokaa palikuwa nje.
Ndio.
Na upande ule wa pili vile vile tulipokuwa tumekaa pale palikuwa nje.
Mm.
Na bila shaka ulipita huko mlikopita, umeona kigango kule kama mlikiona.
Ndio, cha Mtakatifu Ana.
Kwa vile pale havikuwepo.
Mm.
Na baada hapo kuna vigango vingine viwili, naweza kusema viwili na nusu. Kwa maana kwamba viwili vile ni vigango.
Mm.
Hiyo naita mka nusu ni sehemu ya sala. Kwa sababu nao pia wako wengi wanahitaji na wenyewe kwa kigango.
Mm. Kituo cha sala.
Unaona? Kwa hiyo namna hiyo. Kwa hiyo tulipofika hapa kulikuwa na kanisa jengo ni hili tu. Kwa hiyo wote hao wanaosema walikuwa wanakuja kusali hapa, tunasali hapa.
Hapa.
Kwa hiyo tukaweka misa, mwanzo zilikuwa ziko misa mbili, baadaye tukaongeza kama misa tatu.
3.
Tuongeza misa. Lakini hata hivyo kuna watu ambao walikuwa hawaji kanisani.
Mm.
Tulikuwa nagundua hilo. Sababu wengine unamkuta tu, na wewe tena unasali wapi? Nasali Kibwegere. Mbona huji? Au unapouliza wale viongozi wa kutoka jumuiya hizo, nyie vipi mmekuja wangapi leo? Basi anza kuambia waliokuja wangapi. Na wakati mwingine tunapoenda kusali huko huko kwenye hizo jumuiya, mmoja kati ya changamoto anasema kanisa sisi tuliko na kanisa ni mbali.
Mm. Mbali.
Kwa hiyo tunapeana zamu kuja kanisani. Wiki hiyo akija baba na kijana, wiki ijayo atakuja mama na kijana wa kike, binti. Kwa boda boda ndio waje huko, sababu anatokea mbali, hawezi kuja kwa mara moja wote.
Mm.
Sasa kwa kuona hivyo tunaona kwamba lazima tufikishe huduma pale karibu. Kwa mfano kule Mtakatifu Ana ilikuwa hiyo. Kwa upande wa pili kuna Mtakatifu Pio na Lumumba.
Mm.
Kule kunakatishwa na mto Mpiji ule. Kwa sababu mto Mpiji kwa wakati ule wa masika, wakati wa maji ule, maji hujaa sana, huwezi kupita kwenda upande wa pili. Basi kabidi tusikilize kilio cha wale kule na ombi lao kwamba tuanzishe huku huku kigango, ili siku za maji zile tusiwe nakuja huko.
Mm.
Unaona? Basi tulisikia hiyo tukaanzisha kule, na ndio ilikuwa kigango cha kwanza Mtakatifu Pio kuanzisha huko ng'ambo huko Pio, sababu ilikuwa ni hiyo huo mto. Kwa hiyo ikaanzisha kigango, tukaweka na katekisa huko huko, ili kwamba siku imeshindikana kabisa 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 kwenda kutokana na mazingira na watu wanataka wasali, yule afanye ibada bila padre kule walipo.
Ndio.
Kwa hiyo namna, kwa hiyo na tulivyoanza kazi, na wakati tumeanza kazi walikuwa na matarajio makubwa sana hawa Wakristo wenyewe hapa kwamba mara moja tuanze ujenzi wa kanisa.
Mm.
Ndio ilikuwa kiu yao. Father ndio umeshafika tayari. Lini tunaanza ujenzi wa kanisa?
Mm.
Hapa subirini kwanza, Tusende namna hiyo haraka namna hiyo.
Taratibu kidogo.
Subirini kwanza. Kuna mambo mengi kwa sisi tujifunze hapa kulivyo, afu mambo mengine ndio hayafanyiki. Katika majifunzo yale hapo hapo kukawa na ununuzi wa maeneo, eneo jirani hapo likawa linauzwa. Basi kamati ikasema kwamba kuna eneo hapa linauzwa. Sasa unasemaje? Sasa kwa sababu hiyo sisi tuanze kuchukua tuanze kwa kushika maeneo badala ya kufikiria kujenga, ili tukarabati karabati ili ndio tukaongeza mambo hayo unayoona, tuongeza huku na kule tukaongeza ili wala kuanza kuongeza huduma kwa hapa.
Mm.
Ili sasa tuanze kununua maeneo kwingine kule. Kwa hiyo tukaanza na eneo la kwanza hapa hapa jirani, ndio tulinunua kwa shilingi milioni 105, ni ekari moja kama na nusu hivi. Upande ule unapoona shule pale chini kwa mbele kule. Kwa hiyo tuling'ang'ana hilo hadi tukafanikiwa, ikiwa na jimbo pia ilitusaidia. Baada ya hapo ndio ikaja hivyo sasa kununua maeneo. Kununua eneo la Mtakatifu Pio. Ilikuwa eneo ilikuwa na ukubwa wa ekari 6, lakini kwa kuwa hatukuwa na pesa ya mara moja kulipia ile pale, na tulipoenda jimboni basi ilikuwa ngumu kwa sababu ilibidi kwa tunapoenda tuwe na kitu mfukoni. Sasa tumeenda hatuna hela.
Hamna kitu kabisa, na baba askofu mkuu anashindwa kuwasaidia hapo.
Ilikuwa shida kweli kweli. Akasema, sasa nyinyi mmekuja mna shilingi ngapi?
Mhm.
Askofu, tumekuja tupo tu wenyewe tu hivi. Bwana mkajipange bwana. Sasa ule muda kujipanga ule, kumbe watu yule mwenye kuuza maeneo akaanza kuuza eneo vingine vingine, mpaka unakuja kupata kile kiasi ambacho tungeweza kutumia sasa kwa ajili ya kulipa, ikawa tumepata hela ya kutosha ekari 2. Basi tukawa tumenunua hizo.
Na mwamko wa waamini ukoje hasa kwa hapa Kibwegere, licha ya kuona miundombinu kidogo si rafiki sana na mazingira pia yalivyo? Je, mwamko wa waamini ukoje hasa katika maadhimisho? Wewe kama mchungaji wao au kuhani unafahamu, unaona namna ambavyo wanajitokeza Jumapili, zile misa za wiki. Umesema saizi mlianza na misa moja, mkawa na mbili, saizi mna misa tatu.
Ndio.
Manake kuna mwamko wa aina gani hasa hapa Kibwegere?
Mwamko hapa upo, mwamko upo, na pia watu wengine wanaohamia na wenyewe pia wapo wanaohamia kutoka mahali pengine. Hawa wanaohamia wanakuja na chachu yao.
Mm.
Kwa sababu kwa wanakotoka kule wao tayari wameshanoga, naweza kusema.
Mm.
Kwa wanapokuja huku ule mwendo waliotoka nao kule wanakuja nao. Kwa hiyo pia wanatusaidia kuamsha watu hapa, lakini wenyewe kama wenyewe kiu waliokuwa nayo wakiwa Kigango wanaionesha katika matendo yao. Kwa sasa tuchukua parokia, kwa hiyo sasa twende pamoja. Twende parokia. Kwa hiyo kuja kwenye misa, wanaamka kuja kwenye misa kusali, siku ya Dominika, na siku za katikati ya wiki wanaamka kuja kwenye kusali
Masakramenti. Mm. Mm. Na masakramenti pia.
na kupokea sakramenti hizo, japo changamoto inakuwepo.
Mm.
Yaani ile wale wanaopokea sakramenti na wale wanaohitaji kupokea hizo sakramenti idadi yao sio sawa.
Mm.
Wale ambao wanahitaji kupokea sakramenti ni wengi zaidi kuliko ambao wanapokea sasa sakramenti.
Ndio.
Unaona? Kwa mfano ukichukulia wale ambao wameandikishwa kwenda kufunga ndoa na wale ambao hawajaandikishwa kufunga ndoa,
Mm. Mm.
hao ambao hawajaandikishwa ni wengi zaidi kuliko ambao wameandikisha kufunga ndoa.
Kuliko walofunga ndoa. Ndoa.
Sasa ukichukua waliofunga ndoa na ambao bado, hiyo sasa hizo hatujazichukua hizo data.
Mhm.
Nafikiri waliofunga ndoa ni wengi. Wanakuwa wengi. Lakini hata hivyo ambao hawajafunga ndoa na wale ambao wamejiandikisha tofauti ni kubwa sana. Hawajafunga ndoa, watu wanakuja kusali lakini hawakomuniki kwa sababu hawajafunga ndoa.
Mhm.
Wapo wengi. Lakini hata hivyo kwa kutumia vyama vya kitume na hasa chama cha CFC, Couples for Christ, ambao hapa wapo, tunatumia sana hao kwenda kuhamasisha watu wafunge ndoa.
Mm. Mm.
Baba, mimi ni kupongeze sana na nikupongeze kwa miaka 20 ya upadri kama sijakosea, si ndio?
Ni kweli.
Tunaiongelea miaka 20 sasa ya upadri tangu 2003 mpaka leo, huu ni mwaka mpya 2023.
Na 3 mwezi wa 7.
Kwa hiyo ifikapo mwezi wa 7 nafikiri itakuwa ni si ukiamua unaweza kaanza tu jubilei ndogo inaanza.
Ndio tunagota. Uzinduzi.
Tunazindua kuelekea miaka 25.
25.